Eh? Unanipata? Na ndiposa unaona wengi wakifika hapa ni muguka na bangi. Sasa utakuta, utashangaa kijana kama huyu watatongoza baba yao wenda hivi na iko si ati ni kitu ambacho niko. Kwa sababu gani? Si shida ni yake, si kwamba haoni wasichana, lakini katika ulimwengu wa kiroho hii kizazi kinafanya nini? Kinaondolewa. Sasa niweza na kufundisha ili ikuwe connected isiondolewe. Tunanipata hapo sasa. Na sasa ukitaka kurudisha tena hapa juu, kama babu na si hapa ndio ulikuwa ni wewe ulikuwa huyu ni baba yako, si ndio? Na kurudisha sasa kwa yule babu yako sasa. Sasa hii rika sasa, hii ukoo yako sasa, eh? Peke kazi ni wako, unanipata? Ni wangapi ambao hawajaoa? Eh? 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 Nataka nikufundishe kitu uelewe. Sasa si hapa ni babu yako, eh? Sasa tunarudi hapa nyuma ambapo sasa haya majina ya huyu mzee ilizaliwa sasa rika yako sasa iko inaotole sasa kiwango chikutesere ili kitu ilikusaidia ni kuokoka ndio ukapata uzao. Sio, unanielewa sasa? Na kurudisha tu kwa Biblia vizuri, lakini hapo sio hapo tulikuwa tunataka kusoma. Bwana asifiwe sana. Na kurudisha kwa Abraham. Watu wanamsifu sana, ni mtu wa Mungu, rafiki wa Mungu. Lakini huyu mtu katika ukoo wake alitoka wapi? Ukoo wao nao ulikuwa hauko rahisi, na watu wa mazagazaga pia. Sasa ukitoka pale kwa Abraham, Abraham alikuwa na wandugu zake wangapi? Abraham, Haran na Nahori. Unanipata? Harani alikufa kabla babake hajakufa. Alipozaa Lutu, baba Lutu akakufa ambaye alikuwa anaitwa Harani. Tukianzia pale juu sasa, hii nini inaanza kumalizwa. Tunarudi tunaenda ile ile roho ambayo ilikuwa ni maagano ya kwao ilienda na Harani. Saliwacha kijana anaitwa Lutu. Lutu akaambatana na Abraham. Lakini ukienda hapo mbele unakuta wakati Mungu alishuka waelezo watoke mahali pa shida, akagairi Mungu akasema kuna kapango hapa, tutakatu hapa. Unanipata? Na shida ile ambayo ilitokea pale kwa ile pango, alilala na wale wasichana wake. Ile kizazi kafanya nini? Kikaisha na kasaulika. Sasa utaangalia kwa mfano sasa katika sasa rika yako wewe sasa wacha tufanye mfano na wewe rika yako, makazini wako, ukiangalia makazini wako ya kutoka kwa wajomba, ukiangalia kwa baba zako, sasa ile rika yako wengi ni mansolo na wengi waliwachua wanawake wa baba kwa makusanya, huwa wanaitwa makusanya. Bwana asifiwe sana. Sasa ile hiyo majina iliyotolewa. Sasa wewe ulipata bahati kwa sababu ya kuokoka.